Asubuhi tu umerudi. Haya, tayari sasa hivi ushapata safari tena unaondoka, hayo unaenda wapi?
Yaani hapa nimepigiwa simu sasa hivi. Kuna issue muhimu sana naenda kuifanya, lakini haitochukua muda mrefu. Nahisi ndani ya nusu saa hivi au dakika 15 nitakuwa nimemaliza.
Sawa basi, nenda. Ila usichelewe kurudi.
Usijali, yani siwezi kuchelewa kurudi. Nusu saa kama nilivyokuambia narudi.
Sawa.
Bye.
Haya, bye.
Hivi wewe mtoto ambao unapenda sana kuivuruga akili yangu.
Sasa wewe wifi, si ulinituma dukani?
Kwa hiyo, yaani wewe kilichokuchelewesha muda wote hapo ni kitu gani? Nusu saa dukani hapo tu.
Nimeenda kwa Mangi sijakuta maziwa. Nimezunguka kule kote hadi Machingo, maziwa sijayapata.
Afu wewe usipende kunijaribu. Kwa hiyo unataka kuniambia ni wewe maduka yote umeenda maziwa hujapata, si ndio? Sinaongea na wewe.
Kama uamini twende yote tukazunguke.
Afu unajua siku hizi umeanza kunizoea, afu sasa unaanza kunipanda mpaka kichwani. Kwa hiyo mimi nitoe hapa miguu yangu niambatane na wewe kwenda dukani kutafuta maziwa, si ndio? Eh? Yaani mimi naongea eti alinijibu limekaa tu linaniangalia.
Wifi.
Yaani wewe una mambo ya ovyo.
Wifi nisamehe, wifi, wifi nisamehe, wifi.
Hivi kwa nini unanizoea kiasi hicho?
Naomba unisamehe.
Yaani unajua unanitia hasira. Ondoka mbele yangu usinichefue. Yaani kinanitia hasira hiki.
Happy. Vipi, mbona kama upo sawa? Una shida gani?
Kijungu, kwa usalama wako tu, naomba uinuke hapo ulipokaa, uende ndani ukachukue begi lako, uondoke ndani kwangu.
Vipi Happy, mbona sikuelewi? Ushaanza kuchanganyikiwa?
Aliyechanganyikiwa ni wewe Kijungu. Yaani sitaki kuongea sana. Wewe nenda kachukue kilichokuwa cha kwako, uondoke, usije ukanipa dhambi ya kuua.
Unajua mimi sikuelewi. Yaani sikuelewi kwa sababu yani umekuja tu umenikuta, umekaa hapo, unanyanyuka, unaniambia kwamba nikachukue vitu vyangu, niondoke zangu. Sasa ni kitu gani ambacho nimekufanya? Si uniambie nini sababu? Shida ni nini?
Kijungu, ilipofikia moyo wangu umechoka. Yaani moyo wangu hautaki tena kusikia chochote kutoka kwako. Mara ya kwanza ulinidanganya, ukaniambia kwamba yule sio mwanamke wako. Ukaniaga hapo, ukanidanganya unaenda kwenye mishe zako, nikatumiwa picha upo na huyo mwanamke wako. Leo pia umejaribu kunidanganya hivyo hivyo. Sasa hivi hapa natumiwa picha upo na huyo mwanamke wako. Mbaya zaidi, huyo mwanamke ndo mwanamke ambaye ulimleta ndani kwangu. Kwa hiyo mimi sitaki mjadala. Yaani Kijungu, ilipofikia sasa hivi naweza hata nikakuua kwa mikono yangu. Kwa hiyo naomba uende ukachukue kilichokuwa cha kwako uondoke.
Ah, wanadamu ni wabaya sana. Hivi wewe unavyofikiria mimi naweza nikafanya kitu kama hicho? Mimi naamini hao wananisingizia. Yaani hizo picha zimepigwa na hisi hata ni picha za muda tu. Yaani huyo mtu mwenyewe mwisho wake ni ndugu yangu, wanakutumia picha ili mradi tu watugombanishe. Happy.
Listen, mimi siwezi kufanya kitu kama hicho. Please, nakuomba Epi, ulifikirie hili swala mara mbili.
Kijungu, mimi sio mtoto mdogo. Sijui unanielewa? Tena ilipofikia sasa hivi inabidi usahau kama ulishawahi kukutana na mwanamke kama mimi kwenye maisha yako. Alafu mimi sina cha kujadili na wewe tena. Kwa hiyo kabla hujanitafutia mimi laana ya kuua, ondoka. Kijungu, umenifanya nimekuwa na moyo mgumu. Yaani naomba ondoke. Nenda kachukue begi lako uondoke.
Okay. Sawa. Mimi nimekuelewa. Acha niingie ndani.
Nenda. Hakuna haja kuniaga, kwani nimekwambia uniage? Nenda kachukue vitu vyako uondoke.
Kwa hiyo sasa mimi naondoka.
Kwani lazima uniage? Yaani kuna haja gani ya wewe kuaga mara mbili mbili? Nishakwambia ondoka, hakuna haja kuniaga.
Vipi, kuna nini hapa? Mbona unaonekana kama mpo sawa mnapigizana kelele? Shida nini?
Yaani mume wangu, mimi kiukweli nimechoka. Yaani mimi nimechoka kumlea mtu mzima kama mtoto mdogo. Yaani anataka yeye hata akienda kujisaidia nimsafishe. Mimi siwezi vitu kama hivyo. Yaani mtu ajielewi, ajue anatakiwa kufanya nini kwenye maisha yake. Yaani mtu yupo yupo tu.
Unajua vipi, muda mwingine unakosea sana. Huyu ni mtu mzima, sawa? Kuna vitu vingine mwache huru afanye, kwa sababu amekuwa sasa hivi, huyu ni mtoto wa kiume. Kwa hiyo usimpangie pangie tu kila kitu.
Mume wangu, wa utu uzima wewe ndio unaujua. Lakini mwenzako huyu anajiona mtoto. Yaani anajiona mtoto ambaye anatakiwa apikiwe, alishwe chakula, yaani kila kitu afanyiwe. Zaidi tu mimi anatoka ndani kwangu, ananirudia nyumbani usiku, anaendekeza endekeza tu wanawake. Bora tu aende huko nje, akapigwe na maisha magumu ili apate akili ya kupambana kutafuta kazi. Lakini humu ndani anaona kama kafika vile.
Mimi sijaona sababu ya msingi ambayo umezungumzia hapo kiasi cha kwamba umfukuze huyo aondoke humu ndani. Hivi hichi ambacho anachokizungumza hapa kina ukweli wote?
Hapana. Inawezekana kuna vitu labda mimi nimevifanya yeye hakupendezwa navyo. Ila mimi nahisi nimevifanya pasipo kujua kwamba mimi nakosea, kwa sababu mimi ni kijana, yani mtoto wa kiume. Kwa hiyo kuna baadhi ya vitu navifanya labda hajapendezwa navyo. Kwa hiyo mimi naomba tu anisamehe sana ndugu yangu. Dada, naomba unisamehe sana.
Okay, wewe usichukulie kama ni kitu kikubwa sana, sawa? Wewe ingia ndani, rejesha begi lako, endelea kuishi. Mambo mengine yataendelea. Mimi nitaongea naye, kila kitu kitakuwa sawa.
Asante sana.
Okay, wewe usichukulie kama ni kitu kikubwa sana, sawa? Wewe ingia ndani, rejesha begi lako, endelea kuishi. Mambo mengine yataendelea. Mimi nitaongea naye, kila kitu kitakuwa sawa. Hepi. Unajua muda mwingine unapokuwa na hasira hautakiwi kufanya maamuzi. Yule Kijungu wewe ni mdogo wako, ni watu ambao ni ndugu kabisa. Alafu yule ni mtu mzima sasa hivi ameshakuwa. Muda mwingine unatakiwa umwache afanye kile ambacho anachokiona sahihi kwenye maisha yake. Hapa amekuja kufuatilia biashara zake na tayari ameshaanza kuzifanya. Sasa wewe unavyomfukuza hivi kama mbwa, akirudi kwenu unafikiri mimi ataniongelea vipi? Ataenda kuongea kwamba mimi sijali familia, siwajali nyinyi.
Hebu muache bwana awe huru afanye kile ambacho anachokiona kipo sahihi kwenye maisha yake.
Kwa sasa hivi tumekuwa tusikilizane, si ndio? Yaani mimi naweza nikafanya maamuzi, alafu ukifika tu unapindua. Sawa. Mimi yule ni ndugu yangu. Wewe si unajua kama anafanya biashara na biashara zake unazijua. Sawa. Lakini lolote litakalotokea linalomuhusu yeye usinihusishe. Na usiku ukiwa unaondoka, ondoka naye. Yaani wewe ukiwa unaondoka mimi usiniache naye humu ndani, kwa sababu yuko hapa kwa ajili yako. Lakini pia usilolijua ni sawa na usiku wa giza.
Ah, bro, mi bwana, kuna changamoto fulani hivi ambayo imenitokea huko nje na ndio maana mpaka sasa hivi mimi nipo humu ndani. Kiukweli kuna biashara zangu ambazo nilikuwa naendelea nazo, ila kwa sasa nimesimamisha kidogo kwa sababu kuna baadhi ya changamoto ambazo nazipitia.
Samahani, lakini kwani biashara gani ambayo unafanya?
Mimi biashara ambayo naifanya ni kununua mazao mikoani huko vijijini huko Kweisewa huko na kuvileta huku mjini. Ila sasa hivi mimi nishanunua mazao yapo kule, ila sasa changamoto ilipo ni kuyasafirisha kuyaleta huku town, ndio imekuwa changamoto, yani nauli, na yakishafika huku mjini sehemu ya kuyahifadhi, yani ghala la kuhifadhi yale mazao ndio imekuwa changamoto. Mimi nikifanikisha katika hilo, naamini kila kitu kitakuwa sawa.
Biashara ambayo unaifanya ni nzuri sana. Mi naamini kama utaweka nguvu, kufanya kazi kwa bidii na kuwa makini sana, hii biashara inaweza kukutoa sehemu moja na ikakupeleka sehemu nyingine, kwa sababu unatakiwa uwe makini sana. Ni kiasi gani cha pesa ambacho unachokihitaji?
Yani pale ni kama kiasi cha kama shilingi milioni 3 hivi au milioni 4. Yaani nikifanikisha tu kupata hiyo milioni 3 au 4, au ukinipatia tu basi utakuwa umenisaidia sana, kwa sababu ndio kiwango ambacho kinanipa changamoto.
Kwa sababu sisi wote ni vijana na tunatafuta. Kwa hiyo mimi nina uwezo wa kukusaidia hiyo pesa. Naomba nipatie leo na kesho. Kesho kutwa nitakupatia hiyo pesa.
Nitashukuru sana.
Baba, usimpatie huyu Misomisondo hiyo hela, atateketeza wote.
Hii kitu ambacho tunachokizungumza mimi na mko wako hapa, wewe hauwezi kukielewa. Haya ni mambo ya biashara na ni mambo ya pesa. Wewe umri wako bado mdogo, haujui chochote kuhusiana na hichi ambacho tunachokizungumza hapa.
Baba, huyu Misomisondo huyu hana nia njema na familia yetu.
Bro, mimi nipo ndani. So, labda baadaye tutaendelea na mazungumzo. Acha kwanza nikapumzike.
B, ni kitu gani ambacho unachokijua kinaendelea humu ndani? Kwa nini unaongea maneno kama haya?
Baba, wewe umekuja, utajionea kila kitu.
Wewe B, umetutia nini hapa?
Baba, kuna swali nataka nikuulize.
Swali gani?
Eti baba, ukimkuta mama na mwanaume mwingine tena ndani kwako utamfanyaje?